Kilimo cha mboga mboga na kuongeza uwezo wa kutoa mafunzo hayo kwa kutumia teknolojia endelevu. Kwa kweli hii ni nafasi au ni hafla ya kipekee kwangu, maana mara nyingi nimezoea nikisimama kwenye kuzindua miradi inakuwa ni miradi ya kielimu. Lakini leo hii nimekuja hapa kwa ajili ya kuzindua mradi ambao unalenga kuboresha mafunzo na kujengea uwezo wa watu wa sekta ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa balozi wa Uholanzi hapa nchini Tanzania na serikali ya Uholanzi kwa ujumla kwa kutoa kiasi cha euro 998,741 ambayo ni takribani fedha za Kitanzania shilingi bilioni 2.5 ambazo zinalenga kufadhili mafunzo ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Na kwa kweli tunaamini kwamba mchango huu utasaidia sana katika kuimarisha kilimo cha mboga mboga na matunda na kuweza kuchangia katika maendeleo. Na ile dhana kuwa na heka nyingi, kama ndugu yangu ameshika heka 2000 zote, ardhi ni ndogo, atoe hicho kipande cha ardhi na Watanzania wengine tugawane, lakini heka zake chache ziweze kuzalisha zaidi kuliko hata hizo ambazo anazisema. Kwa hiyo kinachotakiwa ni tija zaidi kuliko ukubwa. Watu wanatumia kilimo wanakuwa wanachoka sana, na ndio maana inaonekana kama ni kazi ya mtu labda ambaye hajaenda shule, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana badala ya kutumia maarifa. Kwa hiyo kupitia programu hii tunataka kwamba watu watumie maarifa zaidi katika kilimo badala ya kutumia nguvu kubwa sana kulima shamba kubwa, lakini hakuna maarifa ya kuhakikisha kwamba kile kilimo kinakuwa na tija. Kwa hiyo mradi huu ambao ni unalenga katika kuimarisha mafunzo katika sekta ya kilimo cha mboga mboga na matunda ni mradi ambao utakuwa unatekelezwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na chuo cha Maastricht, shule ya uongozi ambayo mshirika wetu hapa Profesa Hans ameshaeleza vizuri jinsi gani ambavyo chuo hicho cha Uholanzi kimebobea katika sekta hii ya kilimo, na ameeleza kwamba wanashirikiana na nchi takriban 25 ikiwepo nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna bahati ya kupata mshirika ambaye ni mbobezi na mzoefu katika sekta hii. Niombe Watanzania wenzangu tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa tunayazingatia ili tuweze kujenga uwezo wa wakufunzi pamoja na wanafunzi katika kuwa na kilimo endelevu, na tuhakikishe kwamba ujuzi huu ambao tutaupata, huu mradi unatekelezwa katika kipindi cha miaka 2.5, lakini tuweze kutumia vizuri nafasi hii ili hata mradi unapokamilika tuwe na ujuzi wa kweli ambao mimi naamini kwamba tumeanza na vyuo vitatu, lakini naamini hata katika kipindi hiki cha mradi tunaweza tukafanya copy and paste. Kwa hiyo tukawa tuna copy haya tunayoyafanya kwenye vyuo ambavyo viko kwenye mradi, tunaenda kuyapaste kwenye vyuo vingine ambavyo havina mradi. Kwani inashindikana nini? Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuhakikisha kwamba tunaimarisha mafunzo, hususan mafunzo ya kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo mradi huu utawezesha kuboresha miundombinu, mitaala, lakini kubwa zaidi utaunganisha viwanda, utaunganisha vyuo na viwanda pamoja na mashamba ili wanafunzi wajifunze zaidi kwa vitendo. Maana tumezoea kwamba unakuta mtu anasomea kilimo, labda anaenda kwamba anasomea kilimo cha karafuu, anasomea kilimo cha kahawa, kilimo cha korosho, lakini labda yeye ametoka Kagera, hajui hata mti wa korosho unafananaje. Anasoma mpaka anamaliza, wala hata hajawahi kuona korosho inafananaje. Na akitoka huko anakuwa anasema mimi ndio mtaalamu wa kushughulikia zao la korosho, hajawahi kuona hata mti unafananaje. Kwa hiyo tunataka wataalamu wetu wawe wanajifunza kwa vitendo. Kama mtu anapojifunza anabobea katika zao fulani, aweze kushiriki hata katika mafunzo yake kuona lile zao tangu linapandwa mpaka kufikia hatua ya mavuno, aweze kuona hatua zote ambazo inatakiwa kuhudumia mmea, kwa sababu huduma kwa mmea inategemea pia ngazi mbalimbali, katika ngazi ya upandaji na inavyokuwa katikati na kadhalika. Kwa hiyo ni swala ambalo tunapaswa kuwa tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo hii program Kubwa sana inalenga kuviunganisha vyuo pamoja na viwanda pamoja na watu wenye mashamba ya kilimo cha mboga mboga na matunda, lakini pia kuwaunganisha na kupata masoko. Tumeshuhudia wakulima wanakuwa na mazao, wanakuwa na matunda, ikifika msimu wa machungwa unakuta wamearundika tu chini, na baada ya muda msimu ukiisha mengine yanaharibikia pale chini. Ukifika wakati wa msimu wa maembe inakuwa ni hivyo hivyo, yanarundikwa chini, mengine yanaharibika. Kwa hiyo pamoja na kuimarisha mafunzo haya, lakini pia kuwasaidia namna ya kupata masoko. Tumesikia hapa takwimu ambazo Mheshimiwa Balozi wa Uholanzi nchini Tanzania amezitoa, ni jinsi gani kilimo kinachangia pato la nchi ya Uholanzi, na kilimo peke yake kinachangia fedha nyingi kuliko hata pato la taifa letu. Na ukiangalia Uholanzi ni nchi ndogo, lakini kwa nini wanafanikiwa? Amesema kwa sababu wao wamejikita katika kilimo cha kisasa, wanafanya kilimo cha kitaalamu. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunakuwa tunaenda tu. Ni kweli kama balozi alivyokuwa anasema, na mimi mwaka huu nimeamua tu kwamba nilime mboga mboga. Labda si nilikuwa najua kama huu mradi utakuja, kumbe imekuwa kama bahati. Kwa hiyo na mimi naomba niwe mwanafunzi wenu, kwa sababu nimeanzisha shamba la mboga mboga zuri tu. Nilikuwa namuonyesha hapa balozi na mipapai na mananasi, machungwa, mikomamanga, maembe. Kwa hiyo nimeligawa kwenye zoni, nazo zoni 7. Na miche yangu iko vizuri, imestawi vizuri, lakini yani nimepanda tu, yani nimechukua miche nikapanda. Nimeambiwa tu kwamba kabla ya kupanda weka mbolea. Kwa hiyo sasa naomba pia hata mwakaribishe wanafunzi wenu waje, na si mnasema mtaunganisha na mashamba, hata langu linaweza likaunganisha humo humo, wakaja wakatembelea wakatoa ushauri. Tutazalisha wataalamu ambao baadaye watasambaa katika nchi nzima kwa ajili ya kwenda kuendeleza. Lakini naamini kwamba ule ujuzi ambao wakufunzi wataupata utabaki katika kuendeleza watu wengine na wengine zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba kilimo cha mboga mboga ambacho sote tunafahamu kwamba kina mchango mkubwa sana katika kuboresha afya za jamii. Na hapa nilipaswa hata nimkaribishe waziri wa afya, najua angefurahi. Kila siku anakuwa anahimiza kuleni matunda, kuleni mboga mboga, na watu wengi wanafahamu kwenye umri wetu wanasema life begins at 40, kwamba maisha yanaanza ukishakuwa na miaka 40. Unajua maana yake ni nini? Yaani hapo ndio utaanza kuambiwa sijui sukari inapanda, pressure inapanda, yani hayo ndio maisha. Ukiwa huku yani uko huru tu. Sasa lakini umri unavyokuwa umepanda na mambo afya inakuwa kidogo inaleta mgogoro. Kwa hiyo utakuta unaambiwa punguza kula nyama, kula matunda mengi, kula mboga mboga za majani. Kwa hiyo kilimo cha mboga mboga kina umuhimu sana, na wakati mwingine watu wanashindwa kuzipata ambazo zina uhakika, kwa sababu pia kilimo chetu kimekuwa hakizingatii afya ya mlaji. Unakuta wanatumia viuatilifu ambavyo vinakuwa vinahatarisha afya ya mtumiaji. Hata saa nyingine maji yanayotumika katika kumwagilia mboga mboga si maji safi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata watu wanakuwa hawahamasiki kutumia mboga mboga kama mtu hajui zimelimwa wapi, kwa sababu anakuwa na wasiwasi na usalama wake, usalama wa afya yake, pamoja na kwamba zinahitajika, lakini kama hazilimwi vizuri katika mazingira ambayo yanazingatia afya ya mtumiaji, yanaweza yakaleta madhara badala ya kusaidia kujenga afya. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba katika mafunzo haya ambayo yanafanyika katika mradi huu wa mafunzo ambao tunauzindua rasmi leo, nimeambiwa jambo mojawapo ambalo litazingatiwa ni afya na usalama wa mtumiaji wa mboga mboga na matunda yanayozalishwa, kuhakikisha kwamba wanatumia viuatilifu salama na hata kutumia teknolojia ambayo inaweza ikapunguza mahitaji ya viuatilifu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, kwa sababu lazima pia tuzingatie afya za walaji katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa hiyo tunafahamu kwamba matumizi haya ya viuatilifu yamesababisha hata mtu mwingine anasema kama sijui mboga mboga imelimwa wapi siwezi kuitumia. Kwa hiyo nitoe wito kwamba katika kutekeleza mafunzo haya tuendelee kuzingatia swala la afya za watumiaji na teknolojia ambayo itajikita kuhakikisha tija na ubora wa mazao ya mboga mboga na matunda zinazozalishwa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Uholanzi. I would like to appreciate your support. 998,000 Euro and 741 is not a small support. We really appreciate it, and I can assure you that the government of United Republic of Tanzania is going to use this opportunity to ensure that we strengthen the training kuwa na ujuzi wa nini kinahitajiwa katika soko ya ajira. Kwa hiyo na wao pia watapata wiki 9 za kwenda kukaa kwenye mashamba, za kwenda kukaa kwenye viwanda, ili wakirudi wahakikishe kwamba wanaweza kutoa mafunzo yanayoendana na mahitaji ya sasa. Kwa hiyo naamini kwamba kuboresha mtaala wa kilimo cha mboga mboga na matunda kutaleta tija na kuongeza kipato cha Watanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku pia lengo letu ni kuboresha maisha ya Mtanzania ili kupitia kilimo aweze kujikwamua kimaisha. Kilimo kina fursa nyingi, lakini bado wakulima wengi hawajawezeshwa kuzitumia zile fursa zilizopo, na ndio maana kilimo bado watu wanakuwa na dhana kwamba ni cha watu ambao hawana uwezo, ni cha watu ambao hawajaenda shule. Naomba tujaribu kufuta dhana hiyo, tuwawezeshe wakulima wetu walime kisasa, tuwaunganishe katika masoko ili waweze kupata tija na kupata masoko ambayo yatakuwa ya uhakika kwa mazao yao, na hiyo itawaletea hamasa. Wakati mwingine hata mkulima akifululiza misimu miwili hapati masoko ya mazao yake, mwaka unaofuata anaweza akasema mimi hata mwaka huu sasa nalima ya kazi gani? Kwa hiyo nakuta wakulima kila mara wanakuwa wanajisikia watu wanyonge wanyonge, kwa sababu anakuwa hana uhakika na wapi atauza mazao yao. Kwa hiyo swala la masoko, naomba sana katika haya mafunzo tujaribu kuwaelimisha ni namna gani wanaweza kuwa wanapata masoko, ni namna gani wanaweza kaunganishwa na watu ambao wanafanya hii kazi ya kuuza mazao ndani na nje ya nchi, ili tuweze kuwatia moyo wakulima wetu kuweza kulima kilimo cha mboga mboga na matunda kwa wingi.
Umuhimu wa elimu ya ufundi katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii, Baraza limekuwa likifanya juhudi za kuendeleza elimu ya ufundi nchini, hasa katika kujenga uwezo wa nguvu kazi ili kuwapatia ujuzi na umahiri unaohitajika kwenye soko la ajira ili kuleta maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu NACTE ianzishwe, ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 9 ya mwaka 97, hadi sasa tumeshasajili vyuo 530. Na kati ya hivyo vyuo 217 ni vya serikali na vyuo 313 ni vya binafsi. Na hivi viko vimegawanyika kutegemea na maeneo mbalimbali ya mafunzo au ya kitaaluma, tunaziita subject boards. Kwa mfano vyuo vya biashara, utalii na mipango tuna jumla ya vyuo 134. Na huku ndio unakuta vyuo vya serikali na 57 na vya binafsi 77. Kwa upande wa afya na sayansi shirikishi tuna vyuo 167. Hapa vyuo vya serikali na 58 na vyuo vya binafsi ni 109. Kwa vyuo vya sayansi na teknolojia shirikishi, hapa ndio tunakuta engineering and other sciences. Hapa kuna vyuo 87 ambao serikali ina vyuo 57 na binafsi wana vyuo 29. Uwekezaji kwenye vyuo hivi vya sciences na engineering ni mdogo kwa watu binafsi, ndio maana unaona namba ni ndogo kwa sababu ya mahitaji ya miundombinu na vifaa vya kuwezesha mafunzo kutokea kwenye area hii.